Shemeji, karibuni. Karibu sana.
Asante sana shemeji.
Mume wangu, mkaribishe basi mgeni.
Safi kabisa.
Karibu shemeji.
Sasa hivyo unapotabasamu na mimi ndo napenda sasa. Yaani ungekuwa toka mwanzo huko hivyo. Ah, ingekuwa raha sana. Bwana, shemeji yako sasa hana kinyongo na wewe tena. Kanisini kutafuta na mimi nimekutafuta nimekupata. Umemwona? Na imani umalizika sasa. Ndugu yangu, karibu ndani.
Asante.
Yaani nina furaha tayari. Karibu sana shemeji yangu.
Bwana, jisikia uko nyumbani kwako. Sawa? Kuwa huru, usiogope chochote. Sawa?
Sawa ndugu.
Karibu karibu.
Ah, karibu shemeji yangu eh. Alo. Aisha. Baraka amekuja sasa hivi kwangu. Kwa hiyo sasa hivi ndio nafasi yako. Ndio. Sio ya kuipoteza kabisa. Haya sawa. Nakuaminia shoga yangu.
Umaskini jina langu, umeamua kuniacha we.
Mama, kuna vitu sivielewi.
Kitu gani hicho?
Nilikutana na Kibabage. Kuna maneno ameniambia sijamuelewa. Kwa sababu alikuwa ananifunga funga sana.
Amekwambia nini?
Ni misili ya kwamba kuna mtu katikati yangu ambaye ananisnitch.
Kukusnitch kivipi?
Yaani maana yangu kubwa ni kwamba kuna mtu inaonekana ananizunguluka kwenye mipango yangu.
Ina maana unataka kusema kwamba mimi ndo nakuzunguka? Kwa sababu hili jambo anayelijua ni mimi na wewe. Sasa iweje ionekane kwamba kuna mtu wa karibu yako anakuzunguka wewe? Eh? Kwa ni mimi, si ndio Aisha?
Hapana mama yangu, umenielewa vibaya. Sidhani kama unaweza kunifanyia kitu kama hicho, kwa sababu wewe ndio msukaji mzima wa huu mkanda. Lakini hata hivyo tuachane na hayo. Nina good news.
Habari gani hiyo?
Baraka yuko kwa Mama Salma. Na nina mpango. Nahitaji kumuua Baraka.
Kumuua? Unawezaje kumuua wakati yuko kwenye mikono ya mtu salama?
Bado hawezi kuwa salama kwenye mikono ya Mama Salma. Nitamuua kwa kutumia sumu.
Sumu?
Yes.
Wewe wapi na hilo begi?
Naenda tusheni.
Tusheni? Unaendaje tusheni na sijaacha hela mimi?
Naenda kumkopa mwalimu.
Sema hivyo hivyo, mimi nitamwacha mtoto wako. Asa nirudi umempiga.
Ina maana unataka kunisaliti, si ndio? Yaani mimi napanga mpango mimi na wewe, nakupa siri zangu, alafu wewe unaenda kumwambia Aisha. Lengo lako ni nini? Unigombanisha na mwanangu? Au unataka kuniharibia mpango wangu, si ndio? Mbona Wewe ni mpumbavu sana. Alafu mtoto wa kiume kwa nini unakuwa hauna mikazo wewe? Jambo dogo tu unashindwa kukaa nalo rohoni wewe. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Endapo hii mission itaharibika kwa sababu ya mdomo wako, basi mpango wa kumuua Baraka nitakuua wewe.
Wewe njoo. Kimbia. Sasa kaka leo katoka, dada yupo. Naenda tushini. Nikirudi narudi na masalamu. Itakuwa maya ama zako ama zangu.
I'm so sorry madam. Naomba unisamehe. Yaani sijui ni nini kilichotokea.
Wewe ni mpumbavu kama wapumbavu wengine, una akili. Mwanaume gani wewe? Unakuwa na umbea, mbea sugu. Hujui kama huu umbea una madhara au hauna madhara. Unalopoka lopoka, unachonga chonga sana wewe, mpumbavu mkubwa wewe. Unajua nimetoka wapi mimi na binti yangu wewe mpaka kufikia hapa nilipo. Hii mission inaendelea kukaa sehemu nzuri, unataka kuiharibu. Wewe kijana, chunga sana. Unaiona hii sura? Itazame vizuri. Jinsi nilivyokuwa mbaya nje, afu na ndani ndio hivyo hivyo. Asa jiulize ndani kutakuwaje, kuko zaidi ya hivi. Next time ukirudia, nitakachokufanya Mungu shahidi.
Aisha, hebu fanya haraka haraka, wasije wakatoka hapa mume wangu akajua mimi na wewe letu moja.
Hata na hivyo mpango wangu sio kukuchelewesha hapa. Shika hichi kinywaji. Shika. Kinywaji hichi tayari nimeshakitia sumu. Naomba umpatie Baraka na atakufa mara moja atakapo endapo atakinywa kinywaji.
Wenyewe ndio.
Ndio mshamba mshamba anakuja hapa anachukua miogo anakula, unaelewa? Anaenda kijai hata hapa mkononi yenyewe hajai.
Wewe chokola wewe. Ni nani aliyokuambia uchukue miambe yangu kule na ule miogo? Eh? Na
Wewe mwanangu Junior, tumchukue tukacheze naye kombolela.
Kwa hiyo nikishampa Baraka hicho kinywaji, akishatufia hapa na maaskari wakimpima, sitagundulika kama mimi.
Hebu kuwa mwanamke sikangaga wewe. Mimi mwenyewe huko kufa ndo ninakokutaka. Kuhusu masuala ya maaskari niachie mimi. Najua mwenyewe nitachezesha vipi karata zangu. Kwa kuhusu hilo usihofu. Wewe kazi yako hapa ni kuchukua hichi kinywaji na kuhakikisha anakinywa.
Sawa bosi, nikuelewa.
Hicho ndio kitu mimi nataka. Alafu sikia nikwambie. Nitakuingizia pesa kidogo kwa ajili ya pempasi za mtoto. Fanya kazi yangu vizuri, sawa?
Haya sawa.
Nini?
Wajali wewe.
Hivi mbona una roho mbaya sana wewe? Eh? Mbona una roho ya kinyama kiasi hicho? Amekukosea nini huyu? Eh?
Lakini dada, unanipiga mimi kwa sababu ya yule chokola.
Hivyo una akili wewe? Na akirudi kaka yako namwambia huu upumbavu uliofanya.
Ah, mwambie tu.
Ile fumba macho fumbua, mbele sioni, nami kipofu kibatari umezima mbele sioni, na yakumbuka maneno yako losema unanipenda we, tena ukapiga na goti ukinisidhi nisije
Mshike.
Jamani. Ah, basi nyamaza, nyamaza mwanangu eh. Basi basi basi.
Ehe. Umetoka mtoto umemwacha ndani. Analia huko nje. Wewe unazurura.
Mume wangu, si unajua tena shemeji pale nimepika kala chakula hata bila kinywaji. Nimetoka kumchukulia soda.
Sawa. Mimi natoka. Nimepigiwa simu mara moja ndio ofisini. Sawa. Kisha unakaa na shemeji yako vizuri. Sitaki kusikia yale ya nyuma tena anajirudia. Sawa?
Hawezi kutokea bwana. Wewe hata usijali.
Kweli eh?
Usijali mume wangu.
Narudia tena. Sitaki kusikia nyuma anajirudia tena.
Kweli siwezi kufanya hivyo.
Na najua vizuri.
Nakuahidi.
Na sina masiara. Miminie na soda hiyo yani yote.
Haya, nakutakia kazi njema.
Ah, sawa.
Kazi njema mume wangu.
Wewe huku kulialia. Afadhali nimekutana na wema mdogo. Nilikuwa nawaza nitakupataje? Hivi wewe ni mzazi au sio mzazi? Na kama ni mzazi, wewe ulienda leba kweli wewe? Ulienda leba? Kwa nini una uchungu na watoto wa mwenzio? Eh? Eti mnasema mtoto wa mwenzio ni wako. Haya, sawa. Baraka sio mtoto wako, si ndio? Shakira sio mjukuu wako, si ndio? Hivi mama, unawezaje kumteka Baraka na Shakira? Mimi nakuja pale kwako na kuelezea swala la Baraka, eh? Unanifukuza. Kumbe unachokifanya unakijua wewe na mwanao. Sasa nimeshajua ukweli wenu wote, wewe na mwanao. Ukishirikiana na mwanao.
We, hebu nyamaza.
Tulia nimalize kuongea. Tulia nimalize kuongea. Hapa sio kwako, hapa ni mtaani, tena mtaani kwangu.
Shemeji.
mbele sioni, nami kipofu kibatari umezima mbele sioni, na yakumbuka.
Maana nilitoka hapa nimeenda dukani kuchukulia juisi. Si unajua umekula chakula hata haujashushia juisi.
Asante sana shemeji, lakini chakula kilikuwa kinatosha tu shemeji.
Amna bwana, usifanye hivyo shemeji yangu. Hebu naomba chukua unywe kidogo ushushie, nakuomba shemeji yangu. Shemeji chukua bwana, kweli nakuomba.
Basi sawa, nashukuru sana shemeji kwa kunijali.
Chukua shemeji.
Asante sana.
Haya basi, mimi naingia ndani maana kuikaika mambo sawa.
Basi sawa, ubarikiwe sana.
Haya shemeji yangu, jisikie kama upo nyumbani.
Ah, sawa.
Hivi unataka kunijazia nzi hapa mtaani au unataka kunizalilisha eh?
Ina maana unataka kuniambia kwamba una uchungu na Baraka sana? Sikiliza nikwambie kijana, mimi ni mzazi ndio kama ulivyosema, na nina watoto. Ina maana wewe ulitaka niwe nasikia uchungu kwa kila mtu anayejifungua na nasikia uchungu mimi, si ndio? Acha kufuatilia mambo ya watu, fanya mambo yako. Wewe ili swala la Baraka mbona unalivalia njuga sana eh? Wewe unaumia na nini akitekwa Baraka au akifa mwanae, akifa Baraka au akifa mwanae? Wewe unaumia na nini hapo eh? Si watakuwa wameenda na roho zao? Kuwa na akili, tumia akili wakati mwingine. Usipende kutafuta mwanaume mwenye akili zake timamu. Yule si mtu anajielewa. Wewe unahangaikia nini? Mtazame kwanza. Mwanaume mzima kazi kufuatilia mambo ya watu, akili huna. Huna unachokielewa kwenye akili yako wewe.
Sasa wewe si mtu mzima? Subiri nikuoneshe utu uzima unatumika namna gani. Na wapigia simu polisi, mwanakuja kukukamata.
Alokuambia naogopa polisi nani? Polisi nilishazoea kwanza polisi, naingia asubuhi natoka jioni.
Ngoja nifuate simu nyumbani.
Acha simu lenyewe unaacha. Haya, Baraka utaweza kumwangalia.
Ile fumba macho fumbua, mbele sioni, nami kipofu kibatari, umezima mbele sioni, na yakumbuka maneno yako losema unanipenda we, tena ukapiga na goti kinisini sije nikakwacha mama. Leo umenikana kisa shida, unitakiwe sasa takwenda wapi na wendo nguzo yangu kipenzi? Pole sana mwanangu, mboni yangu, futa chozi usilie, mimi ndiye baba yako, nguzo yako wewe. Pole sana mwanangu, mboni yangu, futa chozi usilie.
Kufa wewe. Na nilivyokuwa sikupendi katika maisha yangu. Shenzi mkubwa wewe. Tena naomba upotee mazima kabisa, sikuwepo hata kwenye duniani hapa.